Mimi niwapongeze sana kwa kupata fursa ya kuja kuwahudumia afya za wananchi wa wilaya hii ya Momba, na hasa huku upande wa bonde la Ziwa Rukwa. Lakini huku kuna changamoto maalum, sio sawa na changamoto unazozikuta kule milimani. Na ninyi niliowapokea jana, naamini mmesha juzi, sasa hivi mmeshakuwa wenyeji, si ndio? Amesema hapa mkuu wa wilaya akasema hapa kuna madaktari wa Samia. Nyinyi wote ni madaktari na wahudumu wa afya wa Samia, si ndio? Lakini tuna timu maalum yenye utaalamu mnaita bobezi na nini? Utaalamu bingwa na utaalamu bobezi na ubobezi. Inabidi kujifunza lugha za kitabibu, ambao wamekuja kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kitaalamu kwenye kuangalia afya za wananchi ambao tumepewa dhamana ya kuwaongoza. Na sio hilo tu, kubwa ni kuacha ujuzi, kushirikisha ujuzi huo wa kibingwa na bobevu walionao kwa wenyeji mliopo. Naamini kwa muda mfupi mliokaa mmeshajifunza jiografia na mazingira ya huko. Wagonjwa si wanakuja? Hali ikoje? Iko salama kabisa eh? Lakini na timu yetu huku ya wataalamu mambo yao yanaonyokea, si ndio? Mimi sina mashaka eti dokta, si ndio eh? Kwa hiyo mnashirikishana wote na mmewapatia watu ambao wanashirikiana ili angalau na wao kupata mambo mawili matatu. Hongereni sana. Nimekuja kukagua hii hospitali bado mpya, wala haihitaji kukaguliwa sana. Kweli uongo? Kikubwa ni kuweka msukumo ili majengo yote yakamilike kwa haraka. Na sisi kazi yetu katibu tawala ni kwenda kusukuma fedha zije kwa wingi. Nilikuwa naangalia ujenzi wa lile jengo linalojengwa. Ukiliangalia unaona kabisa kwamba hapa kuna watu wanasimamia hela yetu itumike vizuri. Kweli si kweli? Sisi wengine tumejifunza na tumekuwa tunakagua. Ukiangalia tu, ukipita tu unajua hili jengo limejengwa na hili hapa limetegesha tegesha, si ndio jamani? Na majengo mengine hata kuingia unapata mashaka, lakini pengine ukiingia unasema hapa kuna watu wanajua kusimamia fedha ya nini, ya umma. Hiyo ndio tunayotaka. Hongereni sana. Kwetu sisi afya ndio msingi wa kila kitu. Watu wasipokuwa na afya, kazi haziendi, maisha hayaendi, na wala kizazi hakiongezeki. Kweli si kweli? Kwa hiyo kwetu sisi nyinyi ndio daraja la msingi la kufanya nchi ijengwe, nchi ijenge uchumi wake na nchi iende mbele. Ndio maana nimeanza kuwapongeza, lakini na sisi tuna wajibu wa kutengeneza mazingira haya ili yaendane na mazingira ya hospitali. Hapo pana eka ngapi? Mna eka ngapi mlizokabidhiwa? 32. Sasa eka 32 mbona hazifanani na eka 32? Sioni hata miti ikiwa imepandwa miti ya kutosha. Sasa DMO, mimi agizo langu nalijua. Mkuu wa wilaya, ongoza timu, njooni pandeni miti hapa. Na 75% miti itayopandwa hiyo ya matunda, sawa? Si nyinyi mabingwa, si mnajua? Kwenye wodi ile ya mama na mtoto, maembe akiwa mengi, likianguka embe uchungu si unasimama kidogo. Mama anakula embe, akimaliza uchungu unarudi, si ndio? Sasa mbona mwashauri waje wapande miti mingi? Kwa hiyo tupande miti mingi ya matunda. Hapa maji yameshafika? Yapo. Sasa maji yanafanya kazi gani kama hampandi miti? Pandeni miti, eneo lifanane na hadhi ya hospitali ya wilaya. Simamieni, tengenezeni eneo lifanane na hadhi ya wilaya, mkurugenzi.
Sawa.
Mtu akija hapa aone. Lakini mimi wito wangu matunda. Na nawapa siku 14 mnitumie hapa picha za miti mlioipanda ya matunda yote yanayostawi huko.
Sawa.
Sawa eh? Tumeelewana?
Tumeelewana.